Nataka nivae. Yaani mpaka wenyewe waseme huyu mtu kweli muda fundi, yaani mbaya.
Ah, sawa lakini
Yaani mwenyewe sikia natafuta hela. Hii karibia mwisho wa mwezi sasa hivi tunajua nikifight, nikipambana, nikishapata hiyo hela, mke wangu atakusahau. Yaani atakusahau mpenzi, yaani atakusahau.
nakuaminia.
Nataka uvae upendeze.
Lakini sasa sikia basi nikwambie kitu kimoja.
Niambie nini bana, ushaanza shida ya hela wewe.
Mimi nataka tu nikushauri.
Unishauri nini?
Unajua hii sikukuu inabidi sawa, lazima uvae.
Ah, mimi lazima nivae, mimi lazima nivae. Yaani kama ushauri lazima nivae.
Lakini hii sikukuu inabidi tu enjoy.
Ah, sasa kuenjoy sasa zote, enjoy hata tuende wapi labda.
Yaani nataka tufungiane ndani, yaani kuanzia asubuhi mpaka kesho.
Wewe naye unachotaka hicho.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka nikushauri kabla, yaani
Mara ngapi unajifungia ndani bana na wewe bana?
mimi nilikuwa nataka nikwambieje ujue kabla sikukuu haijakaribia, wewe unaonaje kwamba twende uende kwa Wamasai wale ukatafute zile dawa.
Yaani kabisa ushaona sasa. Yaani sikukuu ushaanza kuogopa. Kwani kachukua Masai watulinde, si ndio?
Sio atulinde.
Ah.
Yaani Wamasai nataka tuwachukue kwa sababu gani? Uende kule ukacheki dawa zile za kuongeza nanilia zile za kuongeza nguvu.
Tuongeza nini?
Mimi nakushauri tu mpenzi wangu, yaani zile dawa utumie, na maana mpaka ikifika hiyo tarehe 25, yaani mambo yawe mazuri.
Hivi mwanamke una akili timamu kabisa?
Kule kwa Wamasai yaani kuna mizizi mingi, yaani dawa lazima iwepo.
Ah, wewe subiri kwanza basi. Hivi mwanamke una akili kweli? Yaani mimi nitoke hapa naenda kwa Masai mimi nikafanya nini labda kwa Masai?
Jamani, lakini
Sijakuelewa ujue. Nikachukue dawa ya nini nikachukue mimi kwa Masai?
ya kuongeza zile, so Wamasai wanasemaga wana dawa za kuongeza nguvu za kiume, uwezo wa kuwahi kuchelewa kufika kileleni. Kwa ndo nilikuwa nataka ninakushauri hivyo, yani uende ukachukue dawa.
Ah, yaani kwa hiyo unamaanisha sijakuelewa.
Yaani hiyo siku
Ah, nyamaza kwanza wewe usinivuruge. Kwa hiyo unamaanisha mimi sikulizishi, si ndio?
yani sio kama uniridhishi, lakini nimeona tu nikushauri.
Sasa hizo dawa zimeingiaje za Kimasai? Nani anakupa ujinga mwanamke, mbona kutumia akili? Yaani mimi najihenya na henya kitandani hivi na hivi, lakini bado ananiambia mimi nikatumia mikongo, si kachukue dawa za kuongeza nguvu za kiume. Wewe vipi wewe?
Sasa ni ushauri tu, lakini pale kwa Wamasai kuna mizizi mingi, ndio maana nilikuwa nakushauri tu tukachukue pale ili uanze kutumia.
Ushauri wako sitaki. Usije ukaniharibia siku.
Mimi nitakuwa nakuchemshia nakupa kama ya kuchemsha.
Nitakuwa yani ukienda kuchukua, nitakuwa nakuchemshia na
Ndiyo, kwa sababu gani? Bora tungekuwa kule pwani kule. Wanasemaga sijui hadi supu ya pweza. Sasa huko hamna, ndio maana kwamba kwa Wamasai wale wanapitaga sijui mizizi ya kuongeza sijui nguvu, sijui ya kuongeza nini.
Sikia.
Kwa ndio nilikuwa nakushauri uende ukachukue.
Mimi sasa sikia sasa. Mimi nishaona, yani nishaona wewe. Yaani wewe nishaona kwanza ushaanza kuwa msaliti. Inaonekana nyamaza kwanza, nisikilize basi kwanza, nyamaza.
Mimi sijakusaliti, mimi nimekushauri tu.
Yaani mpaka mwanamisho zangu sio za kibabe, ushampata mtu mwenye show za kibabe zaidi yangu mimi.
Sasa huko unafika mbali.
Ndio maana unasema hivyo. Eh. Yaani ushapata mtu mwenye show za kibabe zaidi yangu mimi, si ndio? Ndio maana umenishauri hivyo. Kwa sababu kama ingekuwa mimi nakufikisha fresh tunapambana.
Yaani mimi nimekwambia tu uongeze nguvu.
Eh. Wewe ushapata mtu ambaye anaweza kukulizisha, yaani mimi sikulizishi mpaka unanishauri.
Hapana, mimi mpenzi wangu sijapata mtu.
Mpaka unanishauri niende kwa Masai. Sasa wewe sikia, wewe uenjoy na nani wewe?
Nilikuwa nataka tu enjoy, yani yote 25 tusiende sijui wapi wapi, yani tukae tu ndani.
Ka enjoy na mtu ambaye anakulizisha. Pumbavu nini wewe?
Watu wengine hawapendi hata kuambiwa ukweli.